Ah, vipi?
Salama kwema jamaa.
Fresh. Mbona unatembea kama una mawazo mawazo hivi? Shida ni nini?
Mambo ni mengi ndugu yangu.
Za siku kwanza ba. Mambo yanakwenda
Taratibu ndugu yangu.
Mbona unaonekana mnyonge sasa? Shida ni nini?
Wewe si unajua wewe mwenyewe unaelewa.
Kwamba naelewa nini sasa?
Kwani siku ile mimi unaniambia hadi sabuni inaisha. Mimi nilikuja nikabadilika.
Ah, kipindi sabuni na kweli sabuni umezipiga bana. Sabuni. Ah, umepiga mlingoti bana. Kwa kweli sabuni sheria mkononi.
Sasa ndio maana unanikuta kwenye hali. Sio kusema kwamba mimi
Unaungwa sasa hivi.
Unaona? Sasa mimi baada ya hapo K mimi nilioa.
Eh?
Sasa sheria ingeniua.
Sheria kwa kweli ingekuwa bora ulioa.
Sasa nina mwanamke sasa hivi. Na yule mwanamke kusema kweli K, mimi nampenda sana.
Acha bana.
Sana.
Mapenzi.
Mapenzi. Sasa mimi nataka unishauri kwa sababu naona ninatembea lakini mambo hayako sawa. Hii mambo hayako sawa K.
Sasa hayako sawa vipi? Wewe unampenda, halafu
Nampenda sana.
sasa shida ni nini? Na unampenda. Kuna shida gani? Anakuzingua.
Sasa si unajua tena mambo ya wanawake.
Mimi nikupe ushauri, na huu ushauri ni wa kitaalamu, hata ukisoma kwenye vitabu vya psychological mental. Kuna kitabu kinaitwa Artificial Division. Try Again. Kile kitabu kinasema kwamba not believe to influx attainable and the good president Mama Samia Suluhu Hassan is good president.
Nakuelewa.
Miradi. Sasa kama kitabu kinavyoeleza iko hivi, ulishawahi kumpiga mke wako?
Hamna.
Bado?
Hamna, sijawahi.
Kufumaniwa na mchepuko? Kufumaniwa sasa.
Yaani mimi mwenyewe nifumanie? Sijawahi kufumania.
Ai. Ulishawahi kukamatwa na message?
Sijawahi.
Hujawahi?
Sijawahi.
Ushawahi kumpiga mke wako paka kazimia?
Sijawahi.
Kumvunja mkono?
Hata kumgusa.
Hata kumvunja mkono?
Yaani hata kumgusa pua hivi hivi. Sijawahi.
Basi ndio maana. Ndio maana. Ndio maana nakusumbua. Mwanamke ndugu yangu ni kipigo baba. Mwanamke kipigo. Mwanamke piga ngumi, vunja mkono. Wewe unakosea wapi? Mwanamke kwanza, yani raha ya mwanamke anaona raha akikufumania na message. Anaenda kwao unamfuata unamrudisha. Huyo hii ndio inayotakiwa. Huo ndio ushauri. Sikiliza ushauri mdogo wangu. Mwanamke anatakiwa akufumanie zaidi ya mara moja. Umeona bana? Yaani ule upendo ndio anauongeza. Hakusumbui tena.
Akinikuta na SMS hamna shida.
Atasema nini bana? Wewe mwanamke kama amecheza kikoba akapata kahera akakaweka sehemu, iba, iba baba, iba. Unakosea wapi bana? Yaani utapendwa na kuambia utafurahiwa. Mwanamke anakuwa shamshamu hivi. Alafu mwanamke sio lazima muachie matumizi kila siku. Siku nyingine unaacha umwachie matumizi. Unaacha. Mwana hana haja kumpa matumizi kila siku. Huyu ndio mwanamke wa kisasa. Ukiendelea hivi, shauri zako utakufa na pressure. Habari?
Mwanamke
Ni kipigo. Mwanamke ni kufumania.
Hilo umeniambia. Ili kumfundisha adabu, kumgusa gusa.
Piga. Piga. Bonda, kanyaga, zimia, azimishe, zimisha. Mimi sasa ni ugomvi, nataka kuanza kutest hapa hapa.
Asante. Maneno mengi hayasaidii.
God news.
Kinachofuata ni vitendo.
Imeisha hiyo. Wala imeisha hiyo.
Imeisha. Hiyo sheria.
Sheria. Pumbavu wewe. Sheria eh? Jenga mkubwa wewe. Mimi mwenyewe na matatizo kibao, kila siku ninapigwa na mke wangu ananigaragaza ngeo kila sehemu. Nikivua shati hapa kama nilikutana na chui. Chanjwa chanjwa na vibaka kama nani combat za jeshi. Alafu nakuja eti nishauri. Mimi hapa nilikuwa natembea sijui hata naenda wapi. Kwa Sababu ya mawazo. Wewe nikuja nikushauri. Ya kwangu nimeshindwa kujishauri mwenyewe na kushauri wewe. Jamaa wa hovyo sana. Sasa hapa na kweli hapa naenda wapi? Mtu nyumbani pale unalipa kodi, unalipa sijui mchele upo, sijui mafuta yapo, kila kitu kipo, lakini unaonekana wewe sio kitu. Unaonekana sio kitu. Mimi wakupigwa mimi. Juzi kanipiga na situli nikazimia mimi. Majirani wanakuja kuniokoa, majirani wananipeleka kweli, wananipeleka kimbiza hospitali mimi kweli, mke wangu kweli. Alafu na huyu jamaa mpumbavu sana. Yaani anakuja kunihadithia mambo eti anampenda, eti anakusumbuaje? Tusumbuliwe sisi tunaopigwa.